بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 28 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid li Al-Allama Salih Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala. Tulianza katika kikao kilichopita al-faslu ar-rabi' fi bayani manhaj al-Quran fi ithbati wujud al-khaliqi wa wahdaniyatihi subhanahu wa ta'ala, na tukagusia jambo la kwanza, sema min al-ma'lum bid-darurati anna al-haditha la budda lahu min muhdithin, na hili tukalizungumzia jana tukalimalizia. Leo tutasoma kwa kipindi kichache, pengine dakika 10 zilizobakia hizi, intidhamu amri al-alami kullihi wa ihkamihi. Katika Qur'an kuthibitisha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an imezungumzia nidhamu au mpangilio wa huu ulimwengu na namna ule mpangilio ulioko hauna dosari ya aina yoyote. Hii ni dalili ya wazi kuonyesha kuwa aliyeumba ni mmoja peke yake, hana mshirika na yeye. Hadha adallu dalilin ala anna mudabbirahu ilahun wahidun wa rabbun wahidun la sharika lahu wala munazi'. Hii ni dalili ya wazi kuwa yule anayepeleka huu ulimwengu ni Mungu mmoja, Mola mlezi mmoja peke yake, hana mshirika na yeye wala hakuna anayeshindana naye katika kazi yake. Qala ta'ala, kulithibitisha hilo Allah subhanahu wa ta'ala sema, mattakhadha Allahu min waladin, Allah hana mtoto yoyote. Wama kana ma'ahu min ilah, wala hana Mungu mwingine pamoja na yeye. Idhan ladhahaba kullu ilahin bima khalaq wala ala ba'dhum ala ba'd, ingekuwa hivyo basi kila Mungu angechukua kile alichokiumba, chukua yeye, na baadhi yao wangewashinda wengine wakataka kuwatawala. Huyu asema ni usiku, mwingine asema mchana. Mwaona kwa zima kukiwaka, mchana usiku, mchana usiku, kwa zima kukiwaka. Mshaona kitu kama hicho? Hakuna kitu kama hicho. Mchana ukiondoka waingia usiku, jua la panda likitoka usiku waingia. Siku ya pili kwa wakati wake jua la chomoza, la shuka. Kila kitu kwa nidhamu yake, daqiq jiddan, nidhamu ya ajabu, hakuna mvutano. Eti kama kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala asema lau kama kungelikuwa na Mungu mwingine basi kusingekuwa na nidhamu hii. Idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq, mwanzo kila Mungu atakwenda na kile alichokiumba. Hiki nchangu, na wewe sema hiki nchangu, na hawa watu hao nawaumba mimi, na hawa nawaumba mimi, hawa wangu hao wataishi umri huu, na hawa wangu wataishi Hakuna kitu kama hicho. Wala ala ba'dhum ala ba'd, na wale waliona nguvu katika hao wangesema washinde wengine ili wawatawale. Lakini je, kama hicho wakiona? Falilahu alhaqu la budda an yakuna khaliqan fa'ilan, Mungu wa haki ni lazima awe muumba tena mtenda kazi, yani hufanya jambo analolitaka. Falau kana ma'ahu subhanahu ilahun akhar, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala angekuwa pamoja na yeye kuna Mungu mwingine, yusharikuhu fi mulkihi ta'ala Allahu an dhalika, ashirikiana na yeye katika ufalme wa Allah, ametakasika kutoka maana hilo. Lakana lahu khalqun wa fi'lun, na huyo Mungu mwingine pia angelikuwa na kuumba kwake na angelikuwa na vile anavyovifanya. Wa hinaidhin fala yarda sharikata al-ilahi al-akhari ma'ahu, na katika hali kama hii hatoridhia yeye Kushirikiana na Mungu mwingine pamoja na yeye. Bal in qadara ala qahri sharikihi watafarrudi bilmulki walilahiyati dunahu fa'ala, bali angelikuwa na uwezo wa kumshinda yule anayeshirikiana na yeye na kubakia yeye peke yake na ufalme na uungu pasi na yule mwingine angefanya. In lam yaqdir ala dhalika infarada binasibihi fil mulki wal khalqi, na ikiwa hilo haliwezi basi atachukua sehemu yake katika kile alichokiumba. Kama yanfaridu muluku dunya ba'dhum an ba'dhin bimilkihi, kama vile wafalme wa kidunia na viongozi wa kidunia kila mmoja ana milki yake abakia nayo mwenyewe. Fayahsulu linqisam, kwa hivyo kutatokea mgawanyiko. Fala budda min ahadi thalathati umur, ikitokea hivi itakuwa ni moja katika haya matatu. Kwa hiyo kwa maelezo haya ni moja katika matatu, imma an yaqhara ahaduhuma al-akhar wa yanfaridu bilmulki dunahu, imma mmoja atamshinda mwenzake abakie nao yeye ule ufalme wote. Wa imma an yanfarida kullu wahidin minhuma 'anil akhari bimulkihi wa khalqihi, au kila mmoja abakie na milki yake na kila alichokiumba. Fayahsulu linqisam, kutokea mgawanyiko. Wa imma an yakuna tahta malikin wahidin, la tatu ni kuwa wako chini ya mfalme mmoja peke yake. Yatasarrafu fihi ma kaifa yasha, anayepeleka vile anavyotaka yeye. Fayakunu huwa al-ilaha al-haq wa hum abiduhu, itakuwa yeye ndiye Mungu wa haki na waliobakia ni watumwa wake, ni viumbe wake. Wa hadha huwa alwaqi', na hili la tatu ndio waqi'. Ukitizama ulimwengu utakuta ni hivyo, utakuta ule ulimwengu waenda kwa nidhamu daqiq jiddan, vile alivyopanga mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu lam yahsul fil alam inqisamun wala khalal, mshaona kuna mgawanyiko katika huu ulimwengu kuwa kuna Mungu mwingine amesema, hakuna kitu kama hicho, wala hakujatokea khalal, pungufu ya aina yoyote katika huu ulimwengu. Mimma yadullu ala anna mudabbirahu wahidun la munazi'a lahu, hii ni dalili ya wazi kuwa anayeupeleka huu ulimwengu ni mmoja, hakuna anayezozana naye na kushindana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna malikahu wahidun la sharika lah, na kuwa mwenye kumiliki ni mmoja, hana mshirika na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mojawapo katika njia ambayo Qur'an imethibitisha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii ni kwa watu wenye akili. Wengi katika wale wanaokanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala huwa wao wadai wana akili sana, lakini jambo sahali kama hili kulifikiria pia hawezi kufikiria. Jambo sahali kama hili hawezi kulifikiria. Lakini yule mwenye akili aliyekusudiwa katika Qur'an, katika ulul albab, akitizama huu ulimwengu atosheleka yeye kujua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anastahiki kuabudiwa ni yule yule mmoja, hana mshirika na yeye. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik. Bismillah.